Nilikwambia toka awali, athari za vilabu hivi tunapishana kila mmoja. Kuna mwingine ukimwona for the first time, ukimuona tu unajua huyu ni Msimbazi, huyu ni Jangwani. Ukimuona tu
Refa huyo.
Ehe, mechi za Yanga au anachezesha mechi za Simba. Angalia tofauti ya magoli yanapofungwa, filimbi za kuashiria goli na anapogeuka kuashiria goli, unajua kabisa huyu ni Msimbazi, huyu ni Jangwani.
Kwa kuna namna anakuwa anashangilia anavyogeuka tu.
Uchangamfu ule unapitiliza, lakini wakati mwingine anaruhusu goli na nini, lakini anakuwa mnyonge. Of course zipo lawama na zingine ni kwa sababu ya pressure. Unajua tunapishana wanadamu. Kwa mfano kama mechi hii inayokuja ya Arajiga, mimi nikiongea naye ninamtia moyo na kumsisitiza. Wengine watazungumza naye wanamtisha kwa maneno, kwa fedha, kwa nini, kwa nini, kwa nini. Sasa as a human being ni lazima kuna mahala anaweza akachanganyikiwa. Na mimi nikwambie, nimemfahamu huyu kijana muda mrefu kidogo, na bahati nzuri nilikuwa asesa wake wa kwanza wakati anachaguliwa kuanza kuchezesha ligi kuu.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni timu moja ya Mwanza Alliance nafikiri kitu kama hicho, na Tanzania Prison Mwanza. Mimi nilikuwa asesa wake.
Naam, karibu sana mtazamaji wa Like Media popote pale ambapo upo unatusikiza sasa hivi, unatutazama, basi kama ilivyo ada, mara nyingi tunakuwa tunakuletea taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo ni taarifa ambazo zina ujazo wa kutosha kabisa. Mimi naitwa Lugano Israel, nikukaribisha sana na moja kwa moja kwenye line nipo na Nassoro Saidi ambaye ni mwenyekiti wa zamani wa chama cha marefa hapa Tanzania. Nitaungana naye na kuweza kuzungumza naye kuelekea katika dabi ya Kariakoo. Hii ni mara baada ya Ahmed Arajiga kutambulishwa kuwa atakuwa refa katika mchezo huo. Nassoro Saidi, karibu sana kama unanisikia hapo ulipo.
Nashukuru sana, nashukuru sana, niko line pamoja na wewe.
Habari ya muda huu?
Namshukuru Mwenyezi Mungu. Habari za majukumu?
Tunamshukuru Mungu na tuendelea vizuri. Pengine kwa utambulisho mzuri, wewe unaweza ukawaeleza sana watu jinsi nafasi ambazo ushakukaa kama refari
Nilichezesha baadaye nikastaafu, nikawa mechi commissioner kwa muda mrefu, baadaye nikawa mwenyekiti wa chama cha waamuzi na vile vile makamu mwenyekiti wa kamati ya waamuzi.
na sasa hivi umestaafu.
Nimepumzika tu, sio kustaafu.
Maana yake kupumzika, maana yake hata kesho unaweza ukarudi tena.
Ndio maana yake bado niko active.
Tunakuombea urudi tena. Kazi yako ilikuwa njema na nilikuwa nakufuatilia.
Amina.
Ulishawahi kuchezesha mechi ya dabi ya Kariakoo?
Hapana, sikuwahi kujaliwa kuchezesha mechi hiyo.
Ndio.
Nichezesha tu mechi zingine zingine.
Vipi lakini kama mwamuzi, bila shaka kuna baadhi ya waamuzi watatamani kuchezesha mechi za dabi ya Kariakoo lakini wanakosa hizo nafasi. Nini ambacho huwa mara nyingi kinakuwa kinasababisha nyuma yake?
Kwanza ni pressure ya mwamuzi mwenyewe, lakini na nje ya waamuzi pressure inakuwa kubwa sana,
Ndio.
na pressure yenyewe ni ya kishabiki. Lakini otherwise kama mwamuzi anajiamini, yuko vizuri, anaweza akachezesha mechi yoyote tu, ikiwa ni pamoja na ya dabi, sababu sheria ni zile zile, wachezaji ni wale wale, kiwanja ni kile kile, na nchi yetu ni ile ile.
Ndio.
Ndio.
Kwa hiyo unaweza ukasema kila mwamuzi ambaye yupo kwenye Ligi Kuu Tanzania Bara anatamani kuchezesha mchezo wa Simba na Yanga. Ni kitu gani sasa ambacho kinawafanya washindwe waamuzi wengi kuaminika?
Ni wao wenyewe hawajiamini. Waamuzi walio wengi hawajiamini, lakini wapo baadhi yao wana uwezo mzuri na wanajiamini, wanakosa nafasi tu, lakini wapo wanaojiamini, wanaweza, isipokuwa sasa nafasi kwa sababu ni finyu. Dabi inatokea mara moja mara mbili kwa mwaka.
Ndio.
Sasa sio wote wanaoweza wakapata nafasi ya kuchezesha.
Lakini dabi ya Kariakoo tumekuwa tukiwaona marefa ambao Wakiwa wakipangwa mara nyingi wanajirudia rudia. Tutakuwa tunamfahamu Arajiga mara nyingi amechezesha, tumemwona Elisa C, tumemwona Kayoko. Hawa wanajirudia mara nyingi nyingi sana. Pengine uzalishaji pia wa marefa wengi imekuwa mdogo, wale ambao wanachezesha mechi kubwa.
Hapana, waamuzi wapo wengi, ni nafasi tu ya kuweza kuchezesha, ni nafasi. Na kupata nafasi hiyo maanake unaonekana kwenye mechi zingine, ndio unapata nafasi ya kuchezesha dabi. Sasa kama upati nafasi ya kuonekana onekana kwenye mechi zingine, kujenga uaminifu wewe mwenyewe binafsi, kujenga confidence, na hata wale wanaokupa majukumu kuweza kukuamini. Sasa lazima upate mechi nyingi uonekane, then unaweza ukapata hiyo nafasi, lakini vinginevyo si kila mmoja lazima achezeshe dabi, hapana.
Kwa hiyo unaunga mkono kuwepo na idadi ya watu ambao wanaeleweka tu kwamba dabi atachezesha fulani na fulani fulani fulani, wakati kuna waamuzi wengi sana.
Mimi ninaweza nikaunga mkono hilo kwa sababu mechi yetu hii ya dabi ya Yanga na Simba ndio dira ya nchi. Sasa sio mechi ya kufanyia majaribio, inatakiwa upate mtu ambaye ni committed, mwadilifu, mwaminifu, mwangalifu. Unaona, kuna sifa za ziada tunapishana. Ndio maana hata vidole vyako ukiangalia vya mkononi vinatofautiana, kimoja kirefu, kimoja kifupi, kingine kiko pembeni. Ni kwa sababu hiyo, lakini vyote ni vidole.
Kwa hiyo unasema hata mwenyewe kipindi unakosa kuchezesha dabi, kuna baadhi ya vitu ambavyo mwenyewe ulikuwa unavikosa, ndio maana Nasoro Saidi ulikuwa unakosa kuchezesha dabi.
Ili sikupata nafasi hiyo ya kuangaliwa na watu anuai watu mbalimbali wa kwenda kwenye miradi nchi, kwa sababu si mechi ya kuchezesha kila mtu, ni mechi ambayo inachezesha, kuna vigezo vinaangaliwa pale. Sasa vigezo vile vinaweza vikawapatia ukapatikana watatu wanne, lakini anahitajiwa kuchezesha ni mmoja, hawezi kuchezesha wote.
Hebu tusaidie, kwa sababu ulikuwa mwenyekiti wa kamati ya waamuzi, ulikuwa mwenyekiti wa DRFA kwa upande wa Naam, ametoweka hewani, lakini bado naendelea kumsaka na tutaendelea kuwa sawa sawa. Inawezekana kuna mtandao ulikuwa umetikisika kidogo, tutarudi tena kwa refa Nasoro Saidi, tuendelee kuzungumza naye. Pengine
Wale naona ilikatika kidogo.
ya naona kama mtandao ulikuwa umeyumba kidogo.
Unasema
Nasoro Saidi, nataka utusaidie kama mwenyekiti wa zamani wa kamati ya waamuzi, ni vigezo gani ambavyo huwa vinatumika kumpata refa katika michezo mikubwa ambavyo huwa vinaangaliwa sana? Ukiachana hilo, umesema kwamba kuonekana mara nyingi, lakini hebu tutajie vigezo ambavyo vinatumika na mfumo ambao unatumika zaidi.
kimoja ni uwezo binafsi, uwezo ule wa kuchezesha,
Ndio.
kujiamini, heshima binafsi ya kwake na kwa watu wengine, kukubalika kutokana na majukumu, muonekano na ufanisi. Hivyo ni baadhi ya vigezo ambavyo vinatumika kuweza kupata mwamuzi
Na hiyo umesema,
na anayeweza kukubalika pande zote.
na hiyo unasema kukubalika, manake watu wengi wamzungumzie yeye nje na wale ambao wanaamua maamuzi. Yaani ionekane upande mmoja unasema huyu sawa na huyu upande mwingine useme sawa.
Lakini ukumbuke ni binadamu, hawezi kukubalika kote kote, hawezi kukubalika na wote, lakini wale wanaomkubali ndio wanaoweza kuchagiza kuweza kupewa nafasi ya kuchezesha.
Ndio. Ndio.
Lakini uadilifu, uaminifu, uwezo, kujiamini. Sasa si waamuzi wote wanaweza kuwa na vigezo hivi, hapana, tunapishana. Mwingine anaweza kuwa na vigezo robo, mwingine nusu, mwingine kamili, mwingine zaidi.
Lakini kwa vigezo ambavyo umevisema, utaratibu ambao unatumika ni upi? Ni kila mmoja anapeleka jina lake, waamuzi wenyewe anapiga kura, au hiyo kamati inaweka katika mfumo gani mpaka anapatikana? Hiyo ni kitu ambacho Watu wengine wakafikiri labda ni mtu mmoja anaamua tu fulani awe hivi. Pengine utaratibu ukoje? Kamati, kundi la watu wangapi wanakaa, wanapitisha process mpaka mwisho wa siku wanapatikana watu ambao wamesema nakuwa watatu labda mwisho wa siku, lakini huko mwanzoni inakuwaje?
Kamati inakuwa na watu wasiopungua watano au sita au saba, wanakamati wale, unaona eh?
Ndio. Ndio.
Wanapima toka ligi imeanza. Sasa tuna dabi, toka ligi imeanza, waamuzi wetu nani, mmoja mmoja wanampitia mmoja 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 mmoja, sema katika hawa wote huyu hapa anaweza akatufanyia kazi hii. Lakini vile vile si kwamba kamati imejifunga, hapana.
Ndio.
Vile vile inapokea ushauri ndani na nje ya chama cha mpira, naona eh? Na viongozi mbalimbali wanatoa ushauri, hawashinikizi, wanatoa ushauri. Kamati yenyewe ndiyo inapima kwamba nani anaweza akamudu hivi. Pamoja na hayo yote, kamati yenyewe ina vigezo na maelekezo ya kamati yenyewe, kamati pamoja na ushauri na nini, lakini waamuzi wa na nini, final jaji ni kamati.
Inaleta picha nzuri kiasi gani au mbaya kiasi gani pale mwamuzi mmoja anasimamia michezo zaidi ya mitano ya timu moja? Inaleta picha gani hasa inapotokea namna hiyo
Inategemea na mtazamo, lakini kupata mechi nyingi mwamuzi mmoja kuliko wengine inambainisha mwamuzi mmoja
kwenye timu moja, kwenye timu moja, kwenye timu moja?
hata kwenye timu moja inaonyesha ni kwa namna gani mwamuzi yule yuko committed katika sheria, kanuni na taratibu, pamoja na behavior yake kwa ujumla.
Hilo la kumchezesha timu moja maana yake ni kwa bahati mbaya au makusudi, kuna kitu ambacho kamati inakuwa imeona ni lazima yule mwamuzi achezeshe ile mechi au ni nini?
Unaona eh?
Maanake watu wanazungumzia kuhusiana pia na mapenzi ya waamuzi. Huenda timu zinawaomba waamuzi wachezeshe mechi zao, kwa hiyo wanapewa nafasi hiyo timu kumchezeshea mechi ambazo yeye anazitaka.
Kikubwa ni uadilifu, kikubwa ni uadilifu. Hata ukitazama huko nyuma, kina marehemu Manyoto Ndimbo, kina marehemu Mzee Zuberi Bundala, kina marehemu hao wengine walipewaje hizo nafasi? Ni vigezo vile vile ambavyo vinatumika mpaka sasa, lakini kikubwa ni kuaminika pande zote mbili. Unaweza usimwamini 100%, lakini ni lazima uwe na jaji. Ni kama unapokwenda mahakamani, wewe unajua hakimu gani anayekuhukumu, anakufahamu kiasi gani, au ndio ni mara ya kwanza anakuona. Lakini kikubwa ni uadilifu kwa nafasi aliyopo.
Ndio. Yote katika yote sasa, Ahmed Arajiga amekuwa ndiye Pilato wa huo mchezo. Kwa jinsi ambavyo unamfahamu Ahmed Arajiga, unamwona ni mwamuzi ambaye ni bora kuzidi waamuzi wengine wote. Ina maana hakuna waamuzi wengine bora ambao wangeweza pia kupewa nafasi hiyo?
Wapo, isipokuwa ni nafasi. Nafasi ni moja. Wapo, sio kwamba hakuna kabisa, hapana, wapo. Asingekuwepo angepatikana mwingine, lakini kama nilivyokueleza, vigezo vile vinamvaa zaidi nani? Arajiga, na inakwenda na historia, mechi zote alizochezesha, acha za kawaida, hata hizi za dabi, ni ipi ilikuwa na matatizo yenye athari katika mpira wetu? Ukiangalia kama athari ipo ni kidogo sana, na ndio maana anaaminika. Na mimi nikwambie, nimemfahamu huyu kijana muda mrefu kidogo, na bahati nzuri nilikuwa asesa wake wa kwanza wakati anachaguliwa kuanza kuchezesha ligi kuu.
Ndio. Ndio.
Ilikuwa ni timu moja ya Mwanza Alliance nafikiri, kitu kama hicho, na Tanzania Prison Mwanza. Mimi nilikuwa asesa wa kwanza, na alipofika tu, umetoka wapi? Nimetoka Manyara. Ehe, nipe historia yako. Ndio mechi yangu ya kwanza ligi kuu, yani ndio ameteuliwa kuchezesha ligi kuu for the first time. Nilimuencourage pale, nilijua amechaguliwa, ameaminiwa katika ile mechi.
Ndio.
Nilimpa utaratibu na maelekezo na kumtoa hofu kwamba aone tu ni mechi ya kawaida, azingatie sheria. Na kwa kweli aliichezesha vizuri, na nilimwambia pale pale on the spot baada ya mechi, ukienda hivi utafika mbali. Katika uamuzi nikampa item kama 10 hivi, Za kuzingatia ili aje awe mwamuzi bora.
Ndio.
Pamoja na makosa yaliyokuwepo nilimwainishia pale, na kwenye fomu yake ya ripoti niliandika na kushauri jinsi ya kufanya na hivi na hivi na hivi na hivi. Na kwa kweli mmoja kati ya waamuzi aliyezingatia sana ni Ahmed Arajiga, na leo Mungu analipa. Mimi sina hofu naye kabisa.
Na kuhusiana na jinsi ambavyo anachezesha, kuna watu wanasema makosa yake yapo yako waziwazi sana, hasa ya kubalansi mchezo. Endapo kama ameipa timu fulani kadi nyekundu, basi atalazimisha hata sehemu nyingine pia wapate kadi nyekundu. Hilo kwa upande wako umeliona
Unajua ndugu yangu, hivyo vitu vingine ni mitazamo, ni mitazamo. Sijui unanipata nikisema hivyo, ni mtazamo.
na kupata?
Na bahati mbaya sana walio wengi watu wa mpira wameleweshwa sana na Yanga na Simba.
Ndio.
Hata hapo leo kwenye hiyo mechi ya tarehe 8 utamwona mtu anaweweseka weweseka kwa yale mahaba yaliyopitiliza. Lakini kwa sisi ambao tunafuatilia vizuri, yapo makosa sio makubwa sana ya kibinadamu anayoyafanya Ahmed Arajiga ukilinganisha na wengine, lakini usalama mkubwa wa mechi inakuwepo, usalama mkubwa sana wa mechi hiyo kwa kuchezesha Arajiga.
Hebu mzungumzie kidogo Kayoko. Ramadhani Kayoko ni refari wa aina gani? Manake alichezesha dabi akaondoka na lawama kubwa sana. Bila shaka ule mchezo uliutazama vizuri, uliona alikuwa na style lawama hizo ambazo anazipata mpaka dakika hii?
Of course zipo lawama na zingine ni kwa sababu ya pressure. Unajua tunapishana wanadamu. Kwa mfano kama mechi hii inayokuja ya Arajiga, mimi nikiongea naye ninamtia moyo na kumsisitiza. Wengine watazungumza naye wanamtisha kwa maneno, kwa fedha, kwa nini, kwa nini, kwa nini. Sasa as a human being ni lazima kuna mahala anaweza akachanganyikiwa. Umeona eh?
Ndio.
Lakini sisi ambao tunamzunguka na yoyote yule anayetaka kumzungumza direct au indirect, maana sasa hivi wachambuzi wengi vyombo vya habari wiki nzima hii wanachambua, na leo asubuhi walikuwa wanaulizana mwamuzi bado bado. Najua kuanzia sasa ukianza na Radio 1 mchana huu watamchambua sana Arajiga, na naweza ukakuta mabovu mengi sana wakayataja kutokana na interest ya yule mchangiaji.
Ndio. Ndio.
Lakini tunakosea, tunatakiwa tuseme makosa yake kama yapo, ili ayafanyie kazi na kumpa tahadhari na kumtakia heri.
Lakini wakati waamuzi hao wanafanya hizi kazi, kabla ya hapo wanakuwa na timu zao. Kwa upande wako ulishawahi kuona kwamba waamuzi wanakuwa na timu zao na zinaathiri mchezo mzima?
Of course wapo, ipo sana, ipo sana. Na unajua Watanzania tumeathirika Yanga na Simba, tumeathirika sana.
Ndio.
Lakini unapopewa majukumu unalivaaje hilo la Yanga na Simba? Kuna wengine anakataa kabisa, mimi naomba msinipange, kama alivyofanya mkuu wa mkoa wa Mwanza, Yanga na Pamba.
Na Pamba.
Mimi nilimsifu sana, nilimsifu sana. Kuendelea kuwepo pale, kuna watu kufungwa huku wangemtupia lawama, lakini alisema kwa hili nakaa pembeni.
Ndio.
Umeona eh? Alijipima mwenyewe uzito wa mahaba yake kwa Yanga na umuhimu wa mchezo ule kwa wenyeji Pamba. Sasa kwa dhamana alionayo kama mkuu wa mkoa na kwa nafasi alionayo kama mlezi wa kuisimamia ile timu, aliona akae pembeni, apishe wengine wasimamie, na amefanya vile na matokeo yametokea, hakuna wa kumlaumu moja kwa moja.
Nasoro Saidi, utakuwa unakumbuka kuna video moja ilikuwa inaonyesha kuna refa alikuwa Yanga alikuwa anacheza na timu gani, sitaki kukumbuka moja kwa moja, ilikuwa na KMC.
Naam, naam.
Ilionekana akionyesha vitendo vya mguu wake kushangilia goli likiwa linaingia. Kama sina kumbukumbu, kama ni kumbukumbu zaidi itakuwa ni KMC au na Mashujaa, kama nitakuwa na kumbukumbu sahihi. Alikuwa anaonyesha kama dalili ya kushangilia. Hebu unaweza ukazungumzia namna kama ulivyoiona, ni kweli kwamba alikuwa anashangilia au kuna wakati ambapo marefa anaweza akaingia katika mfumo wa kuingia kwenye rhythm ya mpira jinsi inavyoenda au naye inakuwaje katika mazingira kama hayo?
Nilikwambia toka awali, athari za vilabu hivi tunapishana kila mmoja. Kuna mwingine ukimuona for the first time, ukimuona tu unajua huyu ni Msimbazi, huyu ni Jangwani. Ukimuona tu,
Refa huyo.
ehe, yaani ukimuona sio refa, mtu yoyote tu alivyo.
Ndio.
Lakini kuna mwingine unaweza ukakosea ukasema huyu Msimbazi, kumbe Jangwani. Wewe Jangwani ukasema umeona eh? Mwingine reaction zake zinakuonesha
Ndio.
kwamba huyu yukoje. Sasa hisia zile kwa mwamuzi wakati mwingine anashindwa kuzizuia. Na mimi nikuongezee kingine kwa waamuzi wetu wanaochezesha mechi za Yanga au wanaochezesha mechi za Simba, angalia tofauti ya magoli yanapofungwa, filimbi za kuashiria goli na namna anavyogeuka kuashiria goli, unajua kabisa huyu ni Msimbazi, huyu ni Jangwani.
Ndio. Kwa kuna namna anakuwa anashangilia, anavyogeuka tu.
Uchangamfu ule unapitiliza, lakini wakati mwingine anaruhusu goli na nini, lakini anakuwa mnyonge. Basi unajua huyu ni upande wa pili,
Hajafurahia.
ni goli limefungwa, yani sasa timu yake ndio imefungwa, unafanyaje na wewe ndio hakimu? Basi anapuliza tu pie, unamwona anageuka kinyonge. Afanyeje? Alafu kuna mwingine unaona kabisa hata ile filimbi ni kali, mkono umenyooshwa juu, anageuka mbio kuelekea katikati.
Ndio. Unajua kama anafurahia huyo.
Sasa unaona huyu anafurahi, umeona ameonyesha hisia zake, kwa sababu tunapishana kwenye hisia.
Lakini mfano Nassor Said ukimwona Arajiga, timu ipi kifungwa huwa anaifurahia sana, Simba au Yanga?
Sijanoti kwa hilo kwake toka nimemfahamu. Labda unisaidie wewe.
Kwa sababu umenipa hisia, hata mtazamaji pia atakuwa anajiuliza kwamba anafanyeje, na pengine watu wataanza kufuatilia kuanzia sasa hivi, kwa sababu umeongea wewe ni mtaalamu kabisa masuala ya uamuzi. Inawezekana watu wakaanza kufuatilia kwamba tukio gani ambalo linamwingia mwamuzi Arajiga pale ambapo linatokea la kutokea.
Na mimi kwa nini nimekwambia hivi?
Ndio.
Mimi leo niwe ipo kiwanjani naangalia mpira, niwe naangalia kwenye TV. Huwa siangalii mpira, mimi naangalia movement za mwamuzi.
Ndio.
Nimeathirika sana kwa hilo, ndio maana nimekupa hii hint. Sasa unaweza kukuta ni wachache sana wenye kulifuatilia hili, hata waamuzi wengine active au retired referees wakiangalia mpira anaangalia tu mpira, matukio machache yanayomjaji nani mwamuzi.
Ndio.
Lakini mimi leo pamoja na kuchezesha kuwa kiongozi, nimekuja kuwa kamishna na asesa. Muda wangu wote wa mpira, dakika 90 au zaidi, ninaangalia movement na action za mwamuzi.
Okay.
Na ndio maana unaweza ukanikuta mimi sasa hivi majina ya wachezaji wa vilabu siyajui, lakini majina ya waamuzi na behavior ya uchezeshaji kama hivi tunavyozungumza mimi na wewe, ni experience inayotokana na jinsi ninavyoangalia mpira.
Oh.
Full time mimi niko na waamuzi.
Okay. Okay.
Ndio maana ninakueleza hii kitu sio kwa kubahatisha wala sio kishabiki. Simshabikii Arajiga, nashabikia fani level aliyo nayo.
Yote katika Naam, yote katika yote sasa. Unauona mchezo wa dabi utakuwa ni wa aina gani? Kwa sababu na tension kubwa mpaka mwamuzi mwenyewe ametangazwa mapema, tofauti na ilivyokuwa anatangazwa siku moja kabla au masaa machache kuelekea katika mchezo, lakini sasa hivi siku 3 kabla ya mchezo ametangazwa mwamuzi. Kwa upande wako umepokeaje?
Mimi nimeipokea, lakini bado naona mechi ya Yanga na Simba ni ya kawaida. Umeona eh?
Kawaida gani unaozungumzia?
Eh?
Ni kawaida gani unaozungumzia?
Ni
Ukawaida ambao unaozungumzia ni upi?
kwa sababu ni miongoni mwa timu zinazoshiriki ligi kuu kutafuta bingwa wa nchi.
Ndio.
Acha sifa ya ziada hiyo ya utani wa jadi na vitu vingine vingine, lakini ni miongoni mwa timu zile 16 zinazogombania ubingwa wa nchi. Unaona eh?